Salamu guys, American streamer IShowSpeed toured Kenya, sparking a national debate after large crowds of men were filmed chasing his car and cheering for him. Critics on social media labeled this behavior simping, while supporters defended it as a legitimate expression of male fandom. Social media users and commenters, including certain female voices, criticized the men for what they perceive as subservient behavior, such as scrambling for photos or chasing the streamer through Nairobi. Critics argue that if women shown similar excitement for a male celebrity, they would be ridiculed, and they question why grown men were behaving like overexcited children. On the other hand, IShowSpeed fans defended themselves, stating that men respect hard work and great achievement. They argue that IShowSpeed is a beast in the streaming world and that celebrating such energy is not weakness. Mambo social media ilikuwa imechemuka mbaya sana. Here's what Kenyans has to say about IShowSpeed fan simping or not.
You all talk about how women behave around men with money, around men with influence. So umeona venye wanaume wana behavingi around men with the same, with money and influence. Wale wa kutumwa ndio nichukulie jacket kwa gari. Na tukisema huwa mnapingana. Are you seeing how Kenyan men are behaving around IShowSpeed? Eh? Are you... Hmm? What is that? Wanakaa kama dogi zinasikia njaa, hazijakula forever na zimeingia kwa sherehe zikapata kuna food mingi. What is that? You men are, sio mnatuaibisha cause huh? My boyfriends wenyu kuko matako ya Speed and it's just like, no guys, no, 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 this is not how we want the world to view Kenyan men, but that is what you Kama ujaona how men behave around influenced men, search hapo juu how Kenyan men have behaved or are behaving around Speed. Do that.
Now nimekuja kurealize that men's happiness is not among the women's priority. Yani juu wanaume walipata reason ya to be happy over the weekend, sahi every other woman is feeling entitled kuja kutu lecture. Walai nimekuja kurealize that men's happiness is not among this gender's priority.
Hey. Wacha nikwambie two things. I believe number one, Kenyans wanakuanga, or rather tunakuaga na the most genuine love ever. Mkenya ama Wakenya wakiamua kukupenda, it is genuine to the core. Like, yo, I think every single artist, ama most of the artists who've come to Kenya na waka blow up nje, ni kwa sababu wame experience love huku kwanza. But also over the weekend, IShowSpeed was streaming here in Kenya as part of his Africa tour, and let me tell you, the love was immense. Mimi nakwambia wanasiasa walikuwa waamini, wanashangaa huyu ni nani? Kijana ako 20, watu wamejaa tu wote, barabara hazipitiki. Kisa na sababu, people just love him. Like, I think when it comes to him, we, or rather the internet made the right person famous. But number two, I want us to talk about your nonchalant boyfriend who was busy akiekea IShowSpeed hat. Na wewe ukimtumia message, ukimwambia "I love you babe," nakwambia "Love you. Same." Unampigia umwambie "Babe, I miss you." Mi hivyo venye umesema. Guys, yo, let me tell you, some people saw dust a good one. Kai, mwadhani. Wale watu walikuwa wanapanga hii list wako wapi? Wenye walikuwa wao, unajua timu yake imeniongelesha sijui nini nini nini, walikuwa waonekani, walikuwa wanasalimiana kama sisi mafans wengine. But also I'm very very happy for Colo Blue, man. Yo, wacha nikwambie, nyota inawaka, nyota nyota. Yo, it was so so fulfilling to see Mandem there, because if you don't know Colo Blue on a personal level, he is someone who's been so consistent in his journey, and honestly seeing him experiencing such big wins is absolutely amazing. Niliona Betty Kyallo's boyfriend, ama Betty Kyallo's boyfriend, alikuwa anaongelea ati kids chasing IShowSpeed and doing all he does on the live stream is understandable, but grown men forcing to be online for a photo and handshake is extremely embarrassing. I'm like, tuache tu binadamu wakwe binadamu. Mbona tu, I don't think we should make some things ikuwe too serious, in all honesty. Is it my opinion? Because mi walai muniletea hapa Trey Songz, muone kama mimi pia mtanisukuma Sami Boy muniangushe huko chini. Walai tena mutanisukuma because you will not believe, in all honesty. Mimi sahii tu munilete Rihanna, wallahi ntasahau kila kitu kiukweli. Let people just be human. I believe every single person has that celebrity that, yani hata kama unasemanga mimi sishtukizwi na maceleb, kuna tu huo tu mmoja tu wako. Like, just let people be people. It's genuine love. Mambo ya kuwekea wasee rules kwa social media, kila mtu tu afanye venye anataka. Mwisho wa siku all of us ni watu wazima.
Lakini kama kuna mtu ataona siku mrefu siku ya leo, Ni huyu bwana ya Betty Kyallo, bwana ya msichana wetu Betty Kyallo ako na siku mrefu leo. Why? The reason behind. Mbona huko IG amepost akisema ni funny vile watu wanakimbililia IShowSpeed mpaka watu wakubwa. Amewaita A S S. You get it? Anasema ingekuwa ni watoto sasa wanamkimbililia kwa hiyo rika hizo vitu wanafanyanga, wakifanya venye yeye hufanya inaeleweka, lakini watu wakubwa it is an embarrassment. Lakini si unajua Wakenya ni wale washindangwi. Kaambia okay, ehe. Kuja hapa sasa umetoshea. Wakamba tunasemanga weka kuania. Umetoshea yani. Mimi sitaki kusema kitu amesema. Wewe enda tu kwa IG ujionee huko IG kwake ama Nairobi Gossip. Ingia tu comment usome. Mimi sitaki kusema, mimi sinanga lawyer. Tuko mwaka mpya. I don't want problems. I want to live zero problems this year. Wewe kama unataka kujua, kimbia huko IG yake. Ah, amepost story. So si kwake. Enda Nairobi Gossip. Nairobi Gossip amepost. Ingia comment section. Wewe utajionea. Mimi sitaki, mimi nimwambia sina lawyer. Nataka mwaka iende hivyo hivyo nikiwa sina any problem na anyone.
Hey, nimeingia online and I'm so disappointed. I'm so disappointed in you people who are shaming people for like celebrating their icon. Eh? Yes, this icon is like 20 years old or something, but icon ni icon kwa mtu. This nigga is a big wig when it comes to streaming. Nigga is like the biggest streamer in the world. Eh? Mtu mwenye ana compete na yeye ni Kai Cenat. We una ati your nonchalant boyfriend nini screaming at IShowSpeed. Bro, stop shaming people for celebrating their icon. Huh? You people, you are so boring. We kama you have a very boring life, you hadi hakuna kitu inakuhusu ati how can a whole president welcome a streamer into the country? Did you not see what the government of China did when Speed went there? The Prince of Eswatini in nini huku Swaziland alienda kumeet Speed. Eh? President of Angola alienda kumeet Speed. Kwani Ruto ni nani? You people are so, hey bana, despicable. Why are you shaming people? You people are, kwani amna ni wivu ama ni spite ama ni bitterness ama ni nini? Let people enjoy themselves. Wewe you don't know the importance of Speed, achana na yeye. You don't see why people are running at following him around. Wachana na yeye. Wewe siku yenye Rihanna akikuja hapa ama Beyonce ama those male artists who mmededi, mpige nduru hapo kando ya stage wakikuja, hakuna mwenye atawajudge. So stop judging other people for having fun or like screaming or like acting weird in front of someone. Hey bana, mna bo, get a life.
This weekend exposed two fundamental truths. That number one, your nonchalant boyfriends are very chalant when it comes to IShowSpeed. You know, your emotionally unavailable boyfriend, he's very available emotionally for IShowSpeed. Listen, I'm not shaming anyone. Me, I'd sell a couple of my friends for the chance to braid Beyonce's hair. So, I'm just saying. Number two, isn't it funny that Kenyan police can actually control crowds without tear gas, live ammunition, or just generally being assholes? It's funny.
Alafu kumbuke, funny thing, these same women wenye wanabash wanaume juu ya kusupport IShowSpeed, juu ya kupanda manduthi, juu ya kupiga masama, juu ya kupanda juu ya magari, juu ya kumpigia nduru wakimwambia vile wanampenda. These same women wakiona tu mzungu anapita hivi na ni mzungu amecharara maparara, these are the same women watakimbiza huyo mzungu yao yote. Hawataacha mzungu apumue, hawataacha mzungu aende. These are the same women bado wanakuwa na zile ndoto za kuoa mzungu, wanatamani wapate wazungu, lakini wakiona wewe mwanaume una support IShowSpeed, wanaanza mouthing mouthing. Fuck off. Focus on you. Focus on you. Besides, walisema decenter men. Men were decentered. But now when men are doing something that makes them happy, wanaingiza tena hizo mdomo zao na uji. Kuna madem, kuna reason kwa nini madem wanaambiwaga nyamaze. Kuna reason kwa nini the most beautiful women are the silent one. Speed, welcome back to Kenya. Guy again, Kenya to the world. Siambue kitu na mademu wa machokora mafala. Na ningekuwa nini wewe? Ndio maana huwezi nipata nimefollow mademu ujinga, hutawahi. The same attention to the Speed unaona takanga wapatiwe, but there's nothing interesting they do yenye itafika level ya Speed, so they will never understand mbona wanaume wanapenda IShowSpeed. Ina make sense? Catch you on the next.
Machaji na manyonyo. Mi naamka hivi napata watu wanabash wanaume. Watu wanasema ati wanaume manze, it's so embarrassing wanaume kutoa Speed. Trrr. Watu hawa understand kitu inaitwa influence ama how influence is born. Wacha tuangalie facts na tuangalie history. Kuna so many young people wenye wali command real influence. Young people. Unaona, si tu popularity but ideas, systems na movement yenye pia zili move older people. Yesu akiwa miaka 12, Jesus Christ miaka 12. Alianza kuteach the Bible ama alianza kuteach pale hivyo kwa temple. Alianza ku question scholars manze, wale Wayahudi. Alikuwa na interpret scripture. Na au maelders wote walikaa chini wanaanza kumsikiza, wakazidi kumfuata from one temple to the other. Unajua mbona walikaa chini wakasikiza? Kwa sababu authority doesn't come from age. Inafaa ujue kitu moja jo. Authority huwa inakuja na hiyo influence na pia clarity. Unacheki Alexander the Great manze alikuwa sijui 20 years venye alikuwa king. At 25 alikuwa sha defeat so many empires. Unaona? Na hata generals more than 50 years old walikuwa wanafuata huyu jamaa na masoja. Mbona watu wakusema ati hiyo ni embarrassing? Mark Zuckerberg akiwa age 19. Huyu Mark Zuckerberg huyu mwenye hata hiyo nini unatumia hiyo IG. Huyo ilitengenezwa na nani? Na boys wa miaka 19 pale kwa dorm room. Aka create influence nyingine wazimu. Saizi hata ma president, ma corporation nini nini lazima pia zilambe huyo boys. Boys wengine anaitwa sijui Vitalik. Huyu ali create Ethereum. Akiwa miaka 19. Ikabidi pia government zifanye nini? Zimelambe jo. Na government ziko na watu wazee wazee. Mimi sasa sijui unaniambia nini saa hizi. Kuna hadi ukwela sijui alikuwa ametoka wapi, alikuwa anaitwa Malala huyu Malala sijui Yoza sijui nimesahau hiyo jina ingine manze. Akiwa miaka 16 mtu wangu alianza ku campaign for the girl child. Watu wakaanza kumfuata. Unacheki? So IShowSpeed inafaa ujue hivyo venye alikam Kenya. Ali millions of viewers walianza kuwatch. Saizi niko USA naona the conversation yenye iko kwa ground. Hiyo ilikuwa ni free global exposure. Hiyo ilikuwa ni youth culture attention, digital economic value kama hujui kitu moja. So anybody wanaume nini nini huwa wanafuata kwa sababu wana recognize your leverage. Unaona? Ni vitu tuwezi explain saa zingine jo. Na Kenya, wacha nikwambie kitu moja na sisi wa Kenya especially sisi wanaume jo. Unaona? Sisi we don't hide respect. Influence ikikuja tunai acknowledge openly. Na inafaa ujue sana today influence ina live kwa hizi masimu zetu. Unaona? So unaweza imock, unaweza sema ati ni embarrassing, lakini history inakuwa very clear. Age never led. Age haiwezi lead, ni impact. Unacheki? So msituambie hapa ati ni embarrassing ati sijui nini nini. Wewe.
Bana, IShowSpeed is what modern power looks like, and for a generation raised online, he is proof that you don't need permission to impact the world. Eh? He arrived in Kenya, and in a single day, Nairobi responded. One live stream, 300,000 new subscribers, no offices, no titles, no permission. In fact, even those in power took notice. Not because he asked for relevance, but because relevance followed him. Young people, listen carefully. Power today does not wait for age, Position or approval. It responds to consistency, courage, and visibility. Speed is not special because he is perfect. He is proof that in this generation, your voice, your ideas, and your phone can cross borders faster than you can imagine. So stop waiting to be chosen. You already have what it takes. So build, speak, create. The world is no longer controlled by gatekeepers. It is controlled by those who show up. Uwinja maber.